Roho wewe utaihifadhi, wajua hii ni amana imetoka kwa nani? Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe waonaje sasa hivi uitwe na county commissioner, sawa, ama kadhi atangaze rasmi aseme hii amana twamkabidhi fulani, yeye ndio atakayekaa nayo. Utaihifadhi vipi ile amana? Utaiweka kwa kiasi gani? Utaitunza kwa kiasi gani? Bila shaka utaihifadhi mahali pazuri, utailinda kwa sababu hutaki igusike, ichafuke, ikunjike kunjike. Sasa amana, walillahi almathalul a'la, Mwenyezi Mungu mifano yake ya juu. Amana ya roho ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo amekukabidhi, amekupatia, umwekee. Yatakana uitunze kiasi gani? Yatakana uitumie vizuri roho yako, uipeleke sehemu ambayo kwamba itakuwa ni sababu siku itakaporudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake mwanadamu vitu vingapi? Viwili, ni ardhi na mbingu. Roho ikitolewa itapanda zake juu na mwili utakwenda kuzikwa wapi? Kwenye mchanga. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kwenye mchanga. Lakini roho itarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, iende ikapewe matunda ya yale ambayo kwamba roho ilifanya. Ikiwa ilifanya wema, basi roho yako nayo itapata wema, na ikiwa uliishi kwa nidhamu ambayo kwamba wewe mwenyewe waipenda, basi umeiadhibisha roho yako, utafeli katika maisha ya duniani na ya kesho akhera. Ilinde roho yako siku ambayo kwamba itakuja kukabidhiwa irudi kwa Mola ikiwa salama.